Typhoid ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria Salmonella typhi. Mara chache typhoid husababishwa na bakteria Salmonella paratyphi, japokuwa hasababishi madhara makubwa. Typhoid huambukizwa kwa kutumia maji au chakula kisicho safi ambacho kimepata maambukizi ya bakteria kutoka kwa mwathirika. Shirika la Afya Duniani WHO linaripoti kuwa kila mwaka watu 222,000 wanakufa kati ya 21 milioni wanaugua ugonjwa huo. Dalili za typhoid huongezeka taratibu na huanza kutokea wiki 1 hadi wiki 3 baada ya kupata maambukizi. Dalili za mwanzo ikiwa ni pamoja na homa kali inayopanda taratibu siku hadi siku, maumivu ya kichwa, udhaifu wa mwili na uchovu, maumivu ya misuli, kikohozi kikavu, maumivu ya tumbo, kukosa hamu ya kula, kuharisha ama kufunga kwa choo na kutoka kwa jasho jingi. Dalili za baadaye za ugonjwa wa typhoid ikiwa ni pamoja na kuishiwa kwa nguvu huku ukiwa umelala, macho yakiwa yamefunga nusu, hali hii inayoitwa typhoid state, pamoja na kuchanganyikiwa. Madhara makubwa ya typhoid ni kutokwa na damu au kutoboa vijitundu katika utumbo, hali ambayo inaweza kutokea wiki 3 baada ya kupata maambukizi. Kutokea kwa tundu katika utumbo mdogo ama utumbo mkubwa kunaweza kusababisha kupenya kwa vitu vilivyokuwepo katika tumbo na kuingia katika mfuko unaozunguka tumbo, huku ukiacha maumivu makali, kichefuchefu, kutapika na maambukizi katika damu, yaani sepsis kwa mwathirika. Tiba ambayo hufanya vizuri kwa tatizo hili ni matumizi ya antibiotic, vidonge vya ciprofloxacin yani Cipro kwa watu wazima ambao hawana ujauzito, na matumizi ya sindano ya ceftriaxone inafaa zaidi kwa kundi la watu ambao hawatakiwi kupewa Cipro. Vipimo ni muhimu sana kuweza kusaidia kutambua uwepo wa tatizo hili. Kufanya screen test ambazo zinaonyesha reaction kama vile Widal test. Kipimo ambacho hutoa majibu sahihi kabisa ni culture and sensitivity ya haja kubwa ama ndogo, na vipimo vya damu yani full blood picture. Njia ya kujikinga na ugonjwa wa typhoid ni pamoja na usafi wa mazingira na binafsi ni hatua bora ya kujikinga kutokana na ugonjwa huu. Homa hii haihusiani na wanyama, maambukizi ni kutoka kwa binadamu mmoja ama mwingine, na matumizi bora ya chanjo.